A great happy new year 2021. Happy new year. All right. I hope kila mtu ako tayari kwa 2021 as the year starts, wakati mwaka unaanza. Nashukuru sana kwa kujiunga nasi siku hii ya Ijumaa, masaa yetu ya kawaida ya The Youth Talk Show hapa Biblia Husema Television, kipindi ambacho kinaangazia masuala ya vijana. Mwaka uliopita kuna mambo mengi ambayo tuliangazia, na mwaka huu pia bado tuko pamoja sisi sote. Karibu sana wazazi, karibu sana vijana na wote ambao mnategea kipindi hiki katika pembe mbalimbali za Kenya. Katika kipindi chetu siku ya leo tunaanzisha makala maalum ambapo tunaenda kuangazia jinsi vijana wanaendelea kukuza talanta. You know, the talent among the young people ni kitu cha maana sana, especially wakati ambapo tunaingia 2021. Now, you've started a new year, bado unataka kulalamika the same things you complained last year. 2020, serikali, wazazi, sijui nini. No, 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 no. Stop the complaint and let's start moving. This is me, msimulizi wako TJ ama Tom Juma, nikisema karibu sana kwenye kipindi chetu. And of course, siku ya leo nimebahatika sana kupata one person ambaye wengine wamerudi shule, yeye hajaenda. She's still around. Mwalimu, if you're watching, we have a culprit here for you. She's called Caitlin Imaneno. Caitlin Shibo Aleyo. Woi. Aki kina Chantel mnatumaliza. So Caitlin, karibu sana. That is a name of its own. The mom will tell us hiyo jina alitoa wapi. But karibu sana.
Yeah, thank you.
Yes, your names?
My name is Caitlin Shibo Aleo, and I'm from Sacred Heart Mukumu High School, Form 4 student.
Sacred Heart Mukumu, aka Mukumu Girls. I remember the box number 158 Hayega. Way back. Karibu sana kwenye kipindi chetu. We are so grateful kukuwa nawe, and I'm sure kwa wanafunzi ambao wanatazama ama the young people ambao wanatazama leo, kuna mambo mawili matatu ambao wanaenda kujifunza kutoka kwako.
Thank you.
That inspiration. Asante sana. Na pia kwenye studio niko na the legend himself. I never ever imagined I would catch up with him one day for any talk show, leave alone any interview. Karibu sana. You all know him. I'm sure if you don't know him, then this is your moment. The legend. Karibu sana kwenye kipindi chetu. Tom Okusi.
Asante baba.
Yeah, I think I've known him for praise and worship in this town and around Eastern Central Africa.
Yeah.
I'm not sure about anything else about him apart from mambo ya praise and worship, but he'll tell us more how the church is spinning the talent among the young people, since he is the mentor of Caitlin. Woi, what is the short form so that niache kujiumauma ulimi? Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Tom Okusi, mwenyeji wa Eldoret.
Okay.
Na nafurahi kuwa hapa leo. Nashukuru Mungu ninakuwa hapa IVC. Nashukuru Mungu kwa Caitlin. Niliunganishwa naye na rafiki yangu mmoja anaitwa Helen Mtawali. Yeye ndio ilikuwa connection yangu na yeye, alafu tukaconnect na mama yake na mjomba yake. So that's the way we met and we started doing what we are doing.
So Helen Mtawali had to come all the way from Nairobi to Eldoret to connect you with Kate, who was right here in Eldoret. You couldn't see that. Kate, I'm using Kate because that's the easiest name I can do.
Yeah. Yeah.
Let's adopt that one. So you are in Form 4. How is it feeling? Mmekuwa shule, ndio hiyo COVID-19 ikakuja. You guys have had a rough time until mkarudi shule. Before I get to your talent, how has the journey been since Form 1 mpaka Form 4?
Well, the journey has been sour. What I can say, it has been sour because No.
Sawa ni chungu. Sawa is sawa, like sawa of SAWA.
Okay. The journey has been good, somehow good, but it's just upon myself. I've been trying my best, working hard on my studies, but tukafika form 4, then Corona ndo hiyo, boom, it came up. So with time, I At form 4 hiyo corona ilikuja. Then
Mkiwa first term.
Yes, tukiwa first term. Then Tukarudi nyumbani.
Tukarudi nyumbani.
Then kitu kakatokea, just kakitu kakatokea up.
Nini?
Ilikuwa platform ya Helen Mtawali. Sasa hapo ilitokea, then mtu akaniambia, "I think Kate should join this." So there is where nika join that platform, na hapo ndio kaanza kumove on.
Okay. So something came up and now Kate is a student. She's a singer. So definitely akimaliza Form 4 this year into singing thoroughly. So Kate is a singer. She's a dancer. Of course, anyone who sings can dance so well. I believe so. Kate is, she told me she doesn't do any games, so she's the leader of the cheering squad. I believe so. When did you start singing?
Yeah, I started singing. I realized I had a passion in singing while I was in class 6.
Class 6.
Yes, class 6. So nilikuwa nasema, I was, by the way, nilikuwa nakaa with my grandma, so nilikuwa namwambia anytime, namwambia, "I wish I would like one day to be a singer." So alikuwa ananiambia, "Ah, singer and you don't sing?" Nikamwambia, "See, I sing, Mom." Yeah, so but I kept on encouraging myself. But currently, after class 8, I joined Sacred Heart Mukumu High School. So form 1, nikaona my talent, nikaona at least naweza imba. Form 1, form 2, form 3, my music teacher kept on encouraging me kuimba, nika join the choir club in our school. Then I became a soloist. Yeah. Then there is where my talent came from.
Do you remember wimbo wa kwanza ambao uliimba class 6? Some of the songs you sang in class 6. Ni juzi tu, wacha kukaa ni kama ni ancient ages.
Okay, some of the songs I was singing mostly in parade, and that is National anthem.
National anthem, ehe, ingine.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema.
And those were some of the very easy songs. So when ulikuwa soloist?
Yeah, I could come in parade asubuhi na naanza kuimba.
Yeah, before tufanye morning devotion, ile devotion ya kusoma Biblia, there was always a song.
Yeah, and
So ule mtu wa kuanzisha, na by the way kwa shule yetu na Mia Central, who was the soloist? Anyway, so you started from class 6 and that was then, and now which song?
Now I can sing any gospel song.
Yes, sasa kuna moja zenye umetoa. Now before I get hapo penye umetoa and tell us more about your journey, especially right now, I'll move to Mr. Okusi here. Ulianza kuona talent yake and all that, but before I get to the talent, what do you think about talent among the youth in church and talent among the youth ambao hawajakanyaga kanisani?
Yes.
Are we heading anywhere?
I believe God, we are moving somewhere because during our time pengine tunge mix, pengine uimbeko kwa church, pengine uendeko disco, alafu urudi uimbe tena Sunday church. But I believe when we were growing up, there was a mzee alikuwa anaitwa Matthew Zambaka, alikuwa anatoka Soi hapa. And then there is a pastor wa PAG anaitwa Uma. Those wazee, and then Mr. Olukusi is in Bunyore and Sami Opingo. When I met those guys, walianza kutusaidia kurudi kwa laini because ungeimba huku urudi huku. So when I met these guys, walitusaidia to stick in one position. So there are youths pengine wako hupo nje, you mix, but unaweza pata mtu mwenye anaweza kushika mkono. You just need somebody who can hold your hand and you move on well. So what they need is just a support, and let's not discourage them.
So the major thing is that support that you need to move on.
Yes, to move on.
You have been in praise and worship for a long time.
Yeah.
I don't see most of the young people, team ya kina Kate hapo, wakijoin praise and worship team. Alternatively, they join and leave. What is their problem?
No, at least in IVC, I've seen Joy Likavo is there, Maureen, Flavia, Victor, the guys who have been there, I've been with them for a long time.
No, still That's the word.
Yes.
Long time.
Long time.
So where's the other squad?
The other squad, I think for the youths, another thing, wale wanaenda university, wakitoka university waende Nairobi pengine na walikuwa within. Hiyo ndio kitu nimeona imekuja in between kwa saa hii. The college, wengine wameenda nje, so nadhani wakirudi, wengine huwa wanarudi, and some of them, wengine wamejoin music groups in Nairobi, which is still okay for me. But ukimiss ile talent yako, usipoishow mahali unataka kuenda, alafu move kona ingine, hapo ndio mahali wengi wanapotelea.
Very true.
But I believe huyu mdada hapa, huyu ata maintain.
Huyu Tuko na yeye.
Tuko na yeye.
Hapa tu hapa. So Joy, start singing for us the song yenye umetoa juzi juzi, tuone kama tuko na wewe ama tukuachilie uende.
Na moyo wangu wote nitamsifu Mwokozi, na kwa hivyo ndivyo nalisifu jina lake. Na moyo wangu wote nitamsifu Mwokozi, moyoni, moyoni.
We, hey, hey. Okay. So, nimeshinda niuliza nini? What can I ask? So you started singing just like that. So, what inspired you? Apart from your grandmother, mwenye unasema ulikuwa unapenda kuimba akasema imba. Is there any other inspiration where that you've drawn your inspiration from, ukaamua acha nianze kuimba?
Okay, first, the person who inspired me is Mercy Masika. Yeah, Mercy Masika's songs. Okay, one day I sat down and told myself, I wish to be like her. And nikamfuatilia, nikamfollow up, and the message through her songs, it kanitouch tu sana. Yeah, there is whereby nikakaa chini, nikaambia Mungu, God help me, at least I reach where she is. Yeah.
Unajiona wapi in the next 5 years?
Besides,
Tuanze na 2 because unamaliza shule anyway. What next?
Besides my career objective is to succeed in life, whereby after I'm done with school, I release my albums and reach widely around the world and attend church concerts, organizing stadiums. Yeah, but for what I want is just to get close to God. Yeah.
I think that is the best thing. And now, so when she starts gaining that fame, don't forget us. We were seated here with you on this Friday evening.
Yeah.
Usifike huko uanze sa. So before I get back to you, tuambie kuhusu your songs on YouTube. Tom Okusi now, here we have talent within the church. How do we start nurturing this talent? So how did you move into her, focusing on her? Is it that the other young people wamenyamaza, hawajitokezi? Is it that you have not identified any other?
I think what we are lacking in church, sometimes we miss this. There are people who, some of the children niliona, like the worship team in IVC, some of them, they used to sing in Sunday school.
Ah, yes. Ah, yeah.
When I saw them singing in Sunday school, one day wakaanza kuimba like special song wakina Dan, special song after when we are giving. And then one day we said, "Hey guys, can you come and lead the service with me?" Tukaimba nao siku moja, tukaimba Sunday ya pili. Nikamwambia, "You guys, you can make it. Start moving where God called you to go." And then when you have a good bishop, I thank God for Bishop Likavo, he honors talents in church. So wale watu wameimba hapo IVC wengi tumeona wakichochea talents zao na talents zao zimeenda mbali. I think nimeona wengine wameanza kuitwa kwa sherehe kubwa kubwa tu.
Yes.
So yeah, Kupresent talent.
kupresent talent.
So and they are nurturing other people's talent in IVC. Nashukuru Mungu, the youths are lifting other, the teenagers are coming up.
Na tunashukuru Mungu. So people who have talent in church and if you don't have somebody to mentor you, look for somebody who can help. There are many people in Eldoret who can help you. If you connect with us, we can help you through BHB. SMS tu kwa hiyo namba yao unaonanga hapo, watatuconnect na wewe, alafu tunaweza kukusaidia kwa ile talent. The way Helen ameniconnect na Kate, and we are working together. We are believing, I'm believing God nione huyu mrembo siku moja ana host meeting kubwa hii Kenya.
That's what I wanted to ask you. What plans do you have for her in the coming near future, especially akimaliza shule? What next? Because we do not want your talent ikae hapo. Then we take a long break before we hit on the point.
Naamini Mungu kwanza anaenda university.
No. Okay.
Akienda university, aconnect na a good CU team, he can start singing from there, and then tumconnect na the other media, aingie media vizuri. But the talent, nataka yeye miaka ingine pia asaidie wengine to come up in the area of music. Kwa sababu kama ako 18 saa hii, na kama anaweza saidia wengine wakuje kwa hiyo talent, wakati mwingine awaraise, akuwe anaweza wasaidia wakuje kama hapa BHB, na itakuwa baraka. Hata yeye atakuwa anasema nilisaidia mtu kwa sababu nilisaidiwa, naye asaidie mwingine asonge hiyo hatua ingine.
Very true.
So don't be mean with the gift you have. Anybody who is out there, don't be mean. Hakikisha ile talent yako inafikia wengine na usaidie wengine wa grow kwa hiyo area ya music. Naamini Mungu, hiyo talent yako inakupeleka mbali. Hata kuna kuwa wale wanatakwambia, tumeona wengi walianza hivi na wakachoka. Usikubali watu wa kukushusha moyo. Kama uko pale na uko na talent, it's like you have done a mistake, yes, in life, na umeomba mtu msamaha. He repeats telling you, "You did this." Don't hear that person again. Ambia Mungu, "Nilianguka nikapanguza vumbi yangu," and you are moving on. That's the best way you can do it.
So don't listen to people ambao watakurudisha chini.
Yeah.
So that's a very good quote. You can include that to the other quote ya cutting off people ambayo imeanza this year. So anybody trying to pull you backwards, wachana na yeye, hata kama ni your best friend. Focus. Ehe, Kate. YouTube manenos. Which song and which song?
In my YouTube channel, there are two songs. One is Mungu Mkuu and another one is Upendo Wake.
Okay.
Yeah.
So those are Upendo Wake na Mungu Mkuu. So watakupata as through which name?
You can get me through Caitlin Shibo Aleo. Subscribe, like, and comment.
And when you subscribe, let the music play. Let it play for almost 2-3 minutes ndio ufinye subscribe, because hata ukisubscribe kwa kujoin tu, it will not go through.
Yeah.
Okay, just listen to the song and then finya subscribe. That kabell there, finya. And utakuwa na, you know, the more we promote, the more she gets better. Wacha wivu. So let's just support our own young people.
Yeah.
Right? Si ndio?
Yes.
Yeah.
So we are still looking at Mercy Masika as someone you want to reach that level.
Yeah.
I'm sure whoever is listening and mwenye ako karibu na Mercy Masika, here is your, is it mentee?
Yeah.
Right? Yeah. Your mentee is here. She wants to, I hope you'll ensure that she meets Mercy Masika.
Yeah, that one we will do it.
Especially during the launch.
Yeah.
Yeah, we hope COVID itakuwa imeisha by then. Oh, yeah. So that now people travel.
In fact, iko August. We are launching it in August.
By then COVID itakuwa imeisha.
Hiyo COVID itakuwa imeisha. Tunaamini Mungu, hii siku president ametupea hii 90 days, Nyasaye intervene.
90 days
Alafu itakuwa imeisha. Tukikuita launch, unakuja kwa fujo. Now we are believing God for Mercy Masika to be there.
True.
Yeah.
So before I come to you for the words now you wanted to give, I know you also preach. And my preaching to you has to go to the young people.
Yes.
Especially team yenye sasa imemaliza shule, the ones who are feeling sasa now it is our world. You will be in school. How are you going to balance between shule and your talent?
Yeah, with my studies, when it comes for my studies, I concentrate in my studies when that time reaches. And for music, it's partly when During clubs and societies, during music time and music classes, because I also do music as a career.
So ni games tu ndio nakulemea kidogo, but anyway, being on the cheering squad, no big deal. What can you tell
Squad.
your fellow young people wale mnasoma now? Kuna wengine ambao hamsomi nao Mukumu Girls, but wako in these other schools who are watching you. Something you can tell them now about talent.
Yeah. I can tell you is just you should be consistent and believe in yourself. With God, everything is possible, and never give up in life. Yeah. Just if you put yourself into something, your dream may come true and you'll get it what you want. Yeah.
Sawa, so you've heard from the, I almost said horse's mouth, but Kate's mouth herself amesema, let your dreams move you. All right, so I almost said mchungaji. Iko young people na mashida kama zote. Especially saizi, people are falling into depression. Wengine wanajinyonga, you wonder wanajinyonga, wanaharakisha wanaenda wapi? You know, so many issues are affecting the young people. How do we navigate through, especially using the angle of the church? You and I know very well, as we've grown up, our parents were very strict about kwenda kanisani. And our foundation, our values were laid down by the teachings tulipata kanisani. But nowadays, when we go to church, we are busy on social media, updating and taking selfies. We are so proud showing the way we were in church, but we didn't get anything out of that. So young people, changamoto ni nyingi ambazo tumejiletea sisi wenyewe in the name of digital. And yet we're just going through a lot of things. So I want you to speak to the young people at home. How do you go about it?
Ninajua challenges ziko kwa vijana wetu na hata kwa wazee pengine pale home saa hii anajiuliza tu, aki mtoto wangu during hii COVID, I met a small girl alikuwa na mimba karibu Webuye hiyo area. Akaniambia rafiki yangu tu mwingine alinidanganya. So unafikiria huyu ameshika ball saa hii, unafikiria atarudi shule? Na hata kama kitu imekufanyikia, serikali iliruhusu unaweza rudi shule usome. If you can go back to school, education is the key for now. Pata masomo. Hata hawa wavulana wenye wanakuambia atakuoa, hataki kuoa mtu mwenye hajasoma siku hizi. Anataka mtu mwenye amesoma. Sasa soma, maliza masomo yako. Kama hii mambo yote imepatikania saa hii, ulipatikana kwa hii ajali yenye ulipata moja, wacha tuiseme tu saa hii ajali umeipata kwa sababu umeshaipata. Amini unaweza imaliza na uanze mwanzo mpya na isikuwe mwisho. Kama unaweza rudi kusoma na pengine unaona wazazi wako hawana fee, amini Mungu, yeye anaweza kukupea school fees. Jana nilikuwa na mchungaji mmoja alikuwa ananiambia yeye alikuwa analima shamba za majirani mpaka alikuwa anaitwa mlima mashamba. Na hiyo kulima hizo shamba, saizi amesomea pharmacy na anafanya hiyo kazi kwa saa hii in one of the Vihiga County. Sasa inawezekana hata wewe kama umefika mahali naona vitu haiwezekani, look for some friend and then look for advice. There are good counselors in different churches. Where I come from, IVC, we have good counselors. I believe in the church you are in, kuna mtu anaweza kukushauri. Kama hawezi pata SMS hapa BHB, wanaweza kukupea namba yetu, tunaweza kukusaidia na tuweze kuongea na wewe na tukupe mtu mwenye anaweza kukusaidia kwa hiyo hali ulio ndani. Lakini yote katika Kristo inawezekana, and you can succeed in what is happening right now. So don't lose hope. Put your hope in God as we are believing that gift and that talent you have, it can get you somewhere. And one day you can be in media in different places and you can be singing in different places. Yeah.
Very true. Wow. Very inspiring. And of course, if at all umesikia, because kusikia is another thing and practicing is another thing. Just follow that. And you've been told, talk. I think spiritual means are the best means of solving issues, even just prayer and thanking God. And I think the best thing, which I still thank up to today, is when you seek God's intervention in everything that happens, hapo ndio utakuwa na solution ya almost everything. There's nothing that comes out of committing suicide. Like I always say, let's just have respect.
And I think that respect is well earned if you follow what the Bible says. The Bible has everything. And I think that is where the talents are realized, because I remember even mine, public speaking and the rest was through church. Hata umeanza kuimba, it was because of church. Or else we would have never known you existed, by the way. Yeah, so it is good.
And I will be celebrating 30th anniversary in ministry this year.
30th anniversary.
Yes, I'll be doing a good, I will be coming back and will be telling you what we'll be doing in Eldoret. 30th year in ministry.
So 30th anniversary, sitaki kuuliza miaka, but it's okay, acha tukwame kwa anniversary because sasa kama ni 30 Kate.
Yes. Kate anatakana tu ashikilie. He can make it.
So Kate will be singing on that 30th anniversary.
Yeah.
Kate, kitambo fanya 30th anniversary, Vision 20 what?
2030.
2030. Itakuwa 30th anniversary. Atakuwa amekuwa guka sasa. He'll be giving advice akisema unajua enzi zile. Yeah, sure. Actually, it's good when he's celebrating 30 and he's still looking young and energetic. Wewe umefika tu 20 years peke yake, umeshachoka.
Umegomea pasi hata uimbi church.
Hata huwezi imba, hata wakisema piga makofi uko tu hapa.
Unasema nimekupimia hewa.
Makofi jamani. Eh? Imagine it's so hard, by the way, especially when the young people are seated behind there and they are busy on Facebook and chatting, and when you say let's clap, mtu ako tu. Sasa kuna clap ingine ya kuguzanga tu mkono ya kuonyesha something is moving. But then it's not the real clap ile ya kupiga ya makofi kabisa. Yeah, so Kate, I hope you are not in that team.
Usimseme huyo mtu.
Utachoma picha. I sat there and everyone was busy on phone. I had to shift and go to another place. Na hiyo ndio inakwanga kuna free wifi hiyo area ya watu kukaa. So Kate, now while you're going to school, we have two songs ambazo tuna launch mwezi wa 8.
Pengine ipo ya.
Now before hiyo mwezi wa 8, will we have any other song hapa katikati?
Yeah. Yeah. We'll have another song.
Unaenda kuicompose?
I already composed.
You've already composed?
Yeah.
There are already 6 songs in
All right.
Oh.
amerecord.
Yeah. Yeah.
Okay, so when you launch, there'll be a total of 6.
6.
6.
For now, zenye ziko available on YouTube ni 2.
Yeah, 2.
Yeah.
Okay.
6 songs are already over.
So Mungu Mkuu and Upendo Wake ziko YouTube already.
Yeah.
You can listen to them.
Yeah.
Yenye ulituimbia kwanza ilikuwa?
Mungu Mkuu.
How does Upendo Wake go?
Nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu, nitajitia nidhamu kinywani pangu, mara mtu mbaya yuko mbele yangu.
Okay.
Yeah.
All right, I see. So during weekend challenge, wewe ndio unaimbia watu shule.
Yeah, of course.
Yeah, unfortunately wamekataza tusikuje visiting. We would have loved to come and see you sing in school.
Oh, it's so unfortunate.
So unfortunate. But don't worry, after the 90 days, lakini si mtakuwa mnaenda kufanya KCSE?
Yeah. Yeah, that fix.
Oh. During the launch tutakuwa hapo tukisikiza. It will be thorough. Ngoja. Tutakuja ni kama sisi ndio tuna launch, kumbe ni wewe. So what final words would you like to tell the young people? Now, talk about the students. Wachana na hii ingine yenye wako huko nje, tutaachia Pastor amalizane nao. You tell me about the students now wenye wako shule, wenye karibu wanamaliza na pia wenye wako shule. Your parting shot.
Firstly, I would like to tell you, you should be prayerful. You should be prayerful, and also sometimes in life there are challenges. Yeah, and with that, just put yourself in, believe yourself. Yani, amini tu Mungu, be prayerful always. Yeah, everything is possible.
All right. So just always believe in God.
Yeah.
Bad times don't last forever. There are always good things coming up.
Yeah.
So cheer yourself up. Eh? Yeah. Bwana Okusi.
Yes, baba.
Yeah, she said about parents supporting Mama Caitlin, uncle. There's something about parents and supporting the talent. Your parting shot to the parents.
Nadhani kama mzazi uko pale na mtoto wako ana kipawa, na Talent na gift ni vitu tofauti. Talent unazaliwa nayo, gift you work on it. So hiyo talent kama ipo, kuna watoto naonanga tu baada ya ibada wanaenda wanakaa kwa drums, wanapiga piga drums. So na unapata wengine wameanza kucheza drums. Kuna mdogo wa Kevo anaitwa JJ.
I always see.
Sasa anapiga drums, Vizuri sana.
Drums very well.
Alikuwa anaangalianga huyo mwingine akipiga, anakuja na kijiti yake alinunuliwa na baba yake, anagongako tu drum. Sasa hii anapiga drum. Sasa kama we ni mzazi na mtoto wako ana talent, tafadhali usianze kusema soma tu. Kuna watu saa hii unamsukuma asome na pengine hata ashikanishi mahali, lakini talent yake inaweza mpeleka mbali. So kama una mtoto ana talent, tafadhali msaidie, iombee vile amesema, believe in yourself, na huyo mtoto wako anaweza songa hatua ingine na anaweza kukupeleka mbali pia. So amini huyo mtoto anaweza kusaidika, na kama unaweza kupeana, kuna wale watu wanaweza saidia hiyo talent yake. Ukijua ni area fulani wale wanacheza mpira, unaweza uliza, unaweza saidiwa ufikie mahali watu wanacheza mpira, wale wanakimbia, unaonanga wanakimbia. Sasa kama mimi sikimbiangi hiyo yao, lakini huwa nafanyako tu mazoezi yangu hapo kwa uwanja kwa boma, na unaweza chochea hiyo talent hivyo. Sasa kama una talent, please parents, let's encourage our children to do what they were born to do, and that is their gift.
Wow.
Amen.
That's a nice way of ending. Hapo ndio tumefikia tamati. Bila shaka tumeweza kujifunza mengi kuhusu the talents and the gifts and trusting God, especially kwa wanafunzi na vijana ambao tuko pale nyumbani. As we start the year 2021, let's check on our talents, to work on our gifts, just like we've seen Caitlin, who is in Form 4 na already is moving. Wewe, you already done even with college, bado unangoja serikali iingilie kati for you to keep doing things which you can easily do at home, sing in church. Wacha siasa mingi and complaining too much. That was 2020. And of course, through kipindi hiki cha Youth Talk Show tutakuwa tunakufunza mengi ukiendelea kujifunza polepole pole, na pia wazazi pale nyumbani. Ni mimi msimulizi wako TJ nikisema hadi Ijumaa ijayo. Karibuni.